Mstari wa 11 anasema neno la Bwana likamjia Suleimani kusema, katika habari za nyumba hii unayoijenga, kama mtaenda sawasawa na sheria zangu na kuzifanya hukumu zangu na kuzishika amri zangu zote na kwenda katika hizo, ndipo nitakapolithibitisha neno langu nililomwambia Daudi baba yako, nami nitakaa katikati ya wana wa Israeli, wala sitawaacha watu wangu. Anasema kwa habari ya nyumba hii, mkiisha imaliza, mkafanya kama ninavyotaka, mkafuata kanuni zangu za kuijenga nyumba yangu, mkiisha imaliza, hapo nitalithibitisha neno nililomwambia Daudi baba yako, ya kwamba wakishanijengea nitakaa katikati yao, wala sitawaacha wahangaike. Utakayefanya hivyo, shika neno hili uone, alafu nenda nalo kwa imani, kalifanyie kazi uone, mjengee Bwana madhabahu pale. Ndio maana kuna umuhimu wa kumjengea Mungu madhabahu, maana itaokoa maisha ya watu. Watu wana shida, mchungaji aende wapi? Madhabahuni. Acha hasa Mungu huyu msaidie kwa jina la Yesu. Haya, kamaliza. Asubuhi nikamrudia kwa message, mwanangu, umeamka? Ah, niko sawa. Au tena? Eh. Haleluya. Tumjengee Bwana madhabahu, tuokoe maisha ya watu. Tutapokea thawabu kwa sababu wako watu wengi wamelemewa, wengi mno, wengi wametingwa kabisa. Madhabahu itawasaidia. Ndio maana Mungu akatuambia, ikiwa mnataka kuteka mateka, nijengeni madhabahu, niwekeeni mahali ambapo nitakaa. Mungu ataangalia ulichokifanya, atafanya. Hata mimi hapa Dar es Salaam bado sina madhabahu, sio ya kwangu ya nyumbani. Na mimi nimemwambia Mungu, nimesimamisha mambo yote ya kwangu, nimeelekeza nguvu kwenye madhabahu yako, na mimi naomba nifanyie madhabahu ya nyumbani iliyo karibu na madhabahu. Kujengea madhabahu, na mimi niandalie madhabahu ya nyumbani kwako, iwe karibu na kanisa, nisihangaike. Mungu amesema atatoa watu kwa ajili yako, wawe kama yani wanakuwa ni badala yako. Kuna watu humu Mungu anaweza kuwapiga polio hapo wakakosa hela za kwenda kutibiwa India, wakasema wewe nunua nyumba hii milioni 30. Kwa sababu Mungu anataka kutafutia kikao. Anataka kutafutia nini? Kikao. Sasa umemjengea madhabahu, na ile madhabahu lazima ianze kukubariki wewe kwanza. Ndio kanuni yake, lazima ianze kukubariki wewe kwanza. Kabla haijashughulikia wengine, itaanza na wewe. Haleluya. Wewe amua tu, fanya uone. Fanya uone. Mungu atakupa kikao. Mimi si niliwapata ushuhuda jinsi nilipopata kiwanja cha kwanza. Mungu si alikosanisha watu. Mungu alikosanisha watu ili mimi nipate kiwanja. Mtu na mke wake wakakosana, huyu akatafuta kimada, huyu akapata sijui na nini. Mungu akawakosanisha kabisa. Na Mungu alikuwa ajabu, akawakutanisha eneo moja. Mwanaume amemnunulia kimada wake kiwanja hapa, mwanamke amenunua pale. Mimi natokea, yule dada mwenye mke wake anatoka huku, hawa hapa wako na kimada, wako na aliyewauzia, na aliyewauzia ni huyo huyo aliyemuuzia na yule. So unaona Mungu alikuwa ajabu. Unaona Mungu alikuwa ajabu. Huyu anakuja, huyu kimada anajificha kwenye matofali. Baba aliyewauzia yule sasa, wewe mwana, sasa mbona unajificha wewe? Sasa ngoja baba apite, ni mke wake huyo. Sasa huyu mwanangu huyu ni mke wangu. Mambo yameharibika. Hey. Na yule anasema baba, nini tena? Anasema unaliona pagara hili? Si ni la huko. Kwa hiyo bwana, wake zako watakaa jirani. Hapa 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 nao. Ili vita ikasema mzee, kiwanja hiki uza kwa bei yoyote. Anasema uza kwa bei yoyote, ndio mimi natokea. Mungu anataka kunipa kiwanja. Imagine mimi natokea top. Victor ananiambia, alikuwa anakigumiza sana na pa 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 Isaac. Naambia yeye unasemaje? Sasa baba kama huko na hela yoyote. Tu kwa kiwanja. Unasema Ndio hii. Nikamwambia sina hela. Ni ngumu mfukoni hela kidogo tu. Shilingi ngapi? 300,000. Tatu tu. Hiyo hiyo. Lete. Twende kwa balozi. Nikanunua kiwanja 300,000 kina matofali. Kwa nini? Mungu anataka kujitukuza.